Karibu tena, hii ni RodLine. So leo tutazungumzia system ya payment ambayo inaitwa Snippe. Kwa wale ambao walikuwa wanaulizia kuhusiana na payment gateway, so nadhani nimewaletea hii hapa ambayo tutaipitia kwa pamoja, niweze kuonyesha features zake, lakini pia kama unatafuta mfumo wa malipo, nadhani itakuwa rahisi na itakuwa vizuri sana ukitumia snip.sh. Sasa hii video inakuwa sponsored na RodLine Hosting as usual. So kama unahitaji kuhost website yako, tembelea rodlinehost.com, unaweza ukajisajili kwa mwaka mzima ukaweza kuhost website yako online bila changamoto yoyote. So let's go back to our video. So kitu ambacho inabidi ukifahamu kama unatafuta mfumo wa malipo, Snippe is the best kwa sababu ya vitu vingi ambavyo tunavitegemea sisi kama developers wa Tanzania, iko na access ya hivyo vitu. So kwa mfano tukiangalizia kwenye upande wa makato kwanza, kwenye transaction charges wanasema no hidden cost, lakini pia unaona transaction charges zao kwa wanaotumia mobile. Ukifanya malipo kwa kutumia mobile, labda M-Pesa, Airtel Money, Mixx by Yas pamoja na HaloPesa, unakatwa 2% tu pa transaction, yani kila mwamala unakatwa 2% tu. Kwa kama ni shilingi 1,000, 2% inakuwa shilingi 20. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa kadi, Mastercard na Visa wanakata 3% tu. Lakini pia ukija kwenye TIPS by Dynamic QR, QR code ile ya scan to pay unakata pia 2%. Lakini ukija ku withdraw hela yako kwenda kwenye benki, kwenda kwenye mobile wallet, utachajiwa tu shilingi 1,500. Kwa hiyo hizi ni price ambazo unakuwa unazifahamu kabla haujafanya checkout, kabla hujalipia utakuwa unajua kwamba you gonna be charged this amount. Kwa hiyo hii itakusaidia na itakurahisishia kama unatengeneza pricing schema kwa ajili ya wateja wako, unakuwa unajua ni wanaenda kulipia nini. Kwa hiyo hizi price unaweza kuwa umeshazi include kwenye bei ya bidhaa yako. Lakini kitu kingine upande wa developers, wana good documentation. So tuki open this unaweza ukaona kwamba wako na good documentation ya API zao kuanzia upande wa payment ambapo kuna mobile, lakini pia kuna kadi, lakini pia kuna dynamic QR code. Sasa hii documentation iko very smart na straightforward kukusaidia wewe kama developer, kama unatengeneza, hasa wale wengi ambao wanatumia labda platform kama Lovable, unahitaji kufanya integration ya system kama hii, so ukifeed documentation kwenye AI, at least inaweza kutengeneza code base ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanya integration. Kwa hiyo iko very, very well na iko documented vizuri, lakini pia kwenye payment events, kwenye payment complete, payment failed, kuweza kumanage hizi status pia unaona iko vipi. Lakini pia payout iko hapa kama unahitaji kutengeneza pia access ya payout, lakini na payout events bado inakuwa hapa. So tukirudi hapa, tukilogin kwenye dashboard, nadhani kuna vitu ambavyo utaviona hapa. Tukiweka kwenye pricing, yes, hizi ndo pricing ambazo nimekuambia. Lakini pia ukija kwenye features, ndo zile zile tu price, wanaelezea how things works. Lakini kama unahitaji ku know about it, unaona unaweza ukacheck kupitia hapa. So unaweza ukajisajili kama hauna account direct kupitia hapa, utaingia kwenye register, utajifanyia registration. Lakini kama uko na account tayari, for instance mimi niko na account, mimi naweza nika login hapa. So okay, let's verify here. So naweza nika click hapa nika login. Wanatumia authentication ya OTP, kwa hiyo nitatumia OTP kwenye email pamoja na kwenye message. Actually ziko instant, nishazipata ambazo ni hizi. Hizi ni one time by the way, so no problem. So iko hivi, then nita verify hapa. So niki verify, ina take some time tu kidogo, then inanifungulia dashboard. Hii dashboard ina vitu kadhaa ambavyo ni vya msingi ambavyo inabidi uje uvikamilishe hapa. Uzuri wa hii dashboard ni kwamba kila kitu utafanyia hapa. Hakutakuwa na issue ya kukufanya kwamba wewe uweze kuwapigia au kuwasiliana nao, hapana. Kama ni kuverify your business, utaverify direct kutokea hapa na kila kitu kitakamilika hapa hapa. Transactions utakuwa unaona hapa, kwa mfano ni test payment hii ilikuwa ni dola ni shilingi 20 na katwa kwa shilingi 1,000 ambao mimi ingebidi nipokee 980, which is affordable na very good, kwa sababu kuna variance ya pricing kwenye upande wa operators. Kwa mfano unakuta wengine wana 3%, wengine wana 1%, wengine wana 2%, 4, 5 na kuendelea. Yep. So ukija kwenye dashboard utaona general overview, lakini pia unaweza ukaona dashboard yako, ukaona balance na unaweza ukaona click withdraw. Hapa bado mimi sijaweka withdraw assets ambazo unakuja kuziweka hapa kwenye payouts.
Okay, so na kwenye payment hapa, so kwenye payouts unakuja uweke taarifa zako za kwamba ukihitaji kudraw hela inataka iende wapi kwenye payout. So unaona unaweza kuweka mobile kama unahitaji uweke kwenye hela kwenye mtandao wa simu, ambapo kwenye mtandao wa simu tuko na Mixx by Yas, Airtel na HaloPesa, ndio hela unaweza kaingiziwa direct automatic. Yep. So kwenye upande wa bank account unaweza kuchagua bank account na wanasupport benki nyingi sana hapa. So utaangalia benki gani unaitumia ndio unaweza kaweka hapo. Kwa hiyo utachagua settlement ifanyike kwenye bank account au settlement ifanyike kwenye mobile money wallet. Yep. So kitu kingine ambacho cha kufanya hapa kwenye upande wa developer, kuna sehemu ya kugenerate API key ambapo utakuja hapo uta create hapa, uta generate new API key, lakini pia utacheck kwenye webhook, then utaweza kucheck webhook yako ambayo umeitengeneza. Kama haitakuwepo, utaclick kwenye API configurations, utatengeneza webhook secret ambayo utakuwa unaitumia kwa ajili ya kufanya automation ya events ambazo zinatumika after payment. Kama unahitaji ku automate anything after payment, so nadhani inakuwa inafanya kazi direct from here. So another thing ni kwamba kwenye profile yako utaona everything na registration zako hapa, lakini pia kwenye upande wa business hapa ndo unakuja kuverify your own business. Kwa hiyo utachagua hapa kama ni sole proprietor au ni non profit au ni registered business. So utakuja hapa uta upload all necessary and all required KYC information, BRELA, TIN number, leseni. So kisha upload hapo, account yako itakuwa activated automatic na itakuwa approved baada ya kupitia hizo details zako. Mfano unaona mimi inaniambia profile incomplete, by the way nitai complete, then nitaweka KYC zangu niwe na live account. So ukishamaliza kufanya hivyo, basi una generate API key zako, then unaweza ukaintegrate na system yako. Kitu kingine ambacho ni cha msingi, ni cha muhimu sana, ambacho pia nimependa ni kuhusiana na payment, hizi hapa zinaitwa kwenye checkout, tuna option ya payment page. Hii payment page inawaruhusu wale watu ambao wanahitaji kupokea malipo bila hata kuwa na website, yani ni direct checkout tuseme. Kwa mfano ukija hapa unaweza ukatengeneza hiyo page, labda pay, labda donate RodLine kwa mfano, donate RodLine. Okay. Yep. So naweza nikatengeneza hivyo, then nikaweka fixed amount, labda watu wanalipa kiasi fulani. Lakini pia hapa naona wana currency. So unaweza ukawa una limit kwamba unataka watu wafanye kwa currency gani, okay? So labda niseme TZS, niseme donate hata 1000, okay? Yep. So ina maana nikimaliza hii, nikija hapa nikasema labda donate to support our channel. Okay? Our channel, yeah. So iko hivyo. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaweka hivi, nikaweka price, then nikatengeneza hii payment page ambayo baadaye itakuwa inanipa link, okay? So naweza nikawa na share link kwa watu wangu, wateja wangu ambao wakishaona tayari inakuwa wanaweza kulipia kwa kutumia mobile, kuskani pamoja na mobile kuskani pamoja na Mastercard na Visa. Lakini pia kama una product catalog unaweza ukaja hapa uka feed product, lakini hakikisha umekamilisha kwanza profile yako ili uweze kupata all of the features. Na ku withdraw hela ni instantly, kwa hiyo unaweza kuwa una withdraw as soon as possible baada ya kupokea malipo, baada ya kuchajiwa hizo required charges ambazo umeziona, unaweza uka withdraw. So wale ambao walikuwa wananiuliza wanahitaji payment API, payment gateway ambayo ina support, so right now I think mko nayo hii, mnaweza kutumia hii. Tembelea snip.sh uweze kujisajili leo hii na uanze uapply kwa ajili ya kupata API keys na vitu kama hivyo. Kama utakuwa na swali, wanadhani wako na support hapa, unaweza uka reach out to support team, then utaona unaweza uka chat with WhatsApp. So uta click hapo chat on WhatsApp, then utafollow direct on WhatsApp, then utaweza kuchati au kuelekeza what is really happening. So wale walikuwa wananiuliza, nadhani hatuna deni, sina deni na nyie. So tembelea snip.sh uweze kujisajili, unaweza kupata API kwa ajili ya kucollect malipo online kwenye website yako au kwenye system yako. So kama unataka pia kuhost website yako, bado RodLine Hosting, remember tutakuwa tunatoa free support kwa wateja wetu. Unaweza ukaja hapo ukahost project yako ya Laravel, ya PHP, ya Node, ya React, ya Python, ya WordPress pamoja na vitu kama hivyo. So thank you for watching. Kama utakuwa na swali, feel free to reach me out. Unaweza ukanireach up WhatsApp au comment kwenye hii video, nitakujibu as soon as possible. Thank you. Let's meet into another video.